Maber Yesu, otimona maber amina. Otimona maber Yesu, otimona maber amina.
Kupata samaki ni ngumu, labda tu uwe umekubali kulala na hawa ambao wavuvi ambao wameenda kuvua samaki. Mimi nilipokuja hapa nikiwa mgeni, nilitoka naja kutafuta mambo ya samaki. Nilipokuja hapa siku ya kwanza nikienda na besheni yangu, kazi ya hapa ni kutoa samaki baharini peleke pahali panapimwa. Sasa nilipoenda na beseni siku ya kwanza nikakosa kazi, siku ya pili nikakosa kazi, siku ya tatu nikakosa kazi. Ndio siku moja jamaa mwingine akaja kwangu akaniambia, kesho nikikubali niwe rafiki yake, kesho nije kwa boti yake nianze kufanya nini kazi. Sasa tukaendelea hivyo hivyo hivyo. Mwingine pia akaja akaniambia hivyo. Sasa sitakiange wajuane, lakini wako wasita wanavua wote na ni marafiki zangu.
Dunga Beach, kilomita chache kutoka jiji kuu la Kisumu kwenye ufuo wa ziwa Victoria, ni tovuti kuu ya watalii katika mji huu. Dunga Beach vilevile ni soko maarufu lenye shughuli nyingi, wanaume kwa wanawake wakifanya juu chini kutafuta samaki na dagaa au ukipenda omena, ambayo ndio kitega uchumi kuu maeneo haya. Kimsingi, wanaume hapa ndio hufanya kazi ya uvuvi. Wengi wao huvua samaki hadi kwenye kina kirefu cha ziwa Victoria na wakati mwingine hata kuhatarisha maisha yao. Baadhi yao wamefariki baada ya boti waliokuwa wakitumia kupinduka na kuzama ndani ya ziwa. Wakishavua samaki, wao huyauza haswa kwa wanawake wafanyabiashara na hata wakati mwingine kwa wale ambao wanataka kuyasafirisha maeneo tofauti tofauti mwa nchi na kimataifa.
Simu gik malal ga kata lal kata kethore. Koro kokethore tidhi tuomo gi pad.
Idhi tuomo to kolal?
Kolal.
Olal ni wadhi yudo olal. Idhi tuomo ang'o?
Ili mtu apate samaki kwa kawaida lazima alipie pesa kulingana na kiwango walichokubaliana. Hata hivyo, si wanawake wote hununua samaki kwa pesa. Baadhi yao hununua samaki kwa njia ya kimapenzi.
Otimona maber Yesu, otimona maber amina. Otimona maber Yesu, otimona maber amina.
Lilian Anyango amekuwa katika ufuo huu kwa zaidi ya miaka 20. Lilian alitoka nyumbani kwao maeneo ya Siaya na kwenda jiji kuu la Kisumu kumtembelea shangazie kwa minajili ya kusaka ajira. Hata hivyo, ndoto yake haikutimizika. Cha kumshangaza Lilian ni kuwa shangazi yake aliyetarajia atampa mwelekeo kimaisha alikuwa akifanya biashara ya ukahaba wa samaki eneo hili la Dunga Beach, na ajabu ni kuwa Lilian alishawishiwa na shangazie kujiunga naye kwa biashara hiyo.
Hata huyo dada ya sister yangu anafanya tu hii kazi ya samaki. Anauza tu samaki, anachukua hapa anapeleka huko. Ile huko anaenda kuuza huko.
Siwezi sema ati hiyo kitu inaweza isha, but kuna watu wanaingia, watu tofauti tofauti wanaingia kwa beach.
Lilian hakuwa na jingine ila kuingilia biashara ya uuzaji wa samaki, lakini kutokana na faida ya chini na kipato kidogo aliyokuwa akipata baada ya kununua na tena kuuza samaki, aliamua kutafuta njia mbadala ya kupata samaki kwa njia rahisi. Na hapo alifanikiwa kupata mwanaume atakayekuwa akimpa samaki bila malipo ya pesa, almaarufu jaboya kwa lugha ya Dholuo. Jaboya ni mvuvi anayekupa samaki kupitia njia ya kimapenzi.
Kwa Kijaluo tunaita jaboya. Hiyo jaboya ukikaa nayo, akiingia ndani baharini huko, akirudi atakupea samaki. Unajua akirudi na samaki lazima utapata kitu kidogo. Unaweza pata mtu aende na wewe leo, kesho tena utapata mtu mwingine tena, ni hivyo hivyo ndio upate kitu.
Kila beach ukienda utapata, utakosa maneno ya hiyo inakuanga. Kila beach ukiingia mpaka upate kitu kama hiyo.
Kadhalika, Lilian anasema ili kufanikiwa zaidi kwa biashara hii ya kupata samaki kupitia njia ya kimapenzi, lazima uwe na jaboya wengi.
Si kuna watu wengine wanakusaidia, watu wengine hawakusaidii. Sasa si ukiona hakusaidii, si unaenda kutafuta mwingine, ukiona hawezi kusaidia.
Sasa ina depend venye mtaongea ama venye atasema ama wewe mwenyewe ndio utafocus kama utaongea na yeye ama usipoongea na yeye. Ni kusikilizana tu, watu sikilizana. Wanasikilizana mambo kwa mapenzi juu wengine unasikia mimi sina chakula, wacha niende kwa fulani anipe chakula niende nikule.
Aidha, Lilian amekiri kuwa wao hufanya mapenzi na wavuvi bila kujali hali yao. Kwa mara nyingi wao hufanya ngono bila kinga. Na kulingana na takwimu ya Baraza la Taifa la Kudhibiti Ukimwi nchini Kenya na Wizara ya Afya nchini Kenya, eneo zilizo kando mwa ufuo wa Ziwa Victoria kama vile Kisumu, Homa Bay na Siaya ndio zinaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na baadhi ya sababu kuu ya ongezeko la ugonjwa wa ukimwi maeneo haya ni biashara ya ngono na wavuvi.
Unaweza pata hiyo ugonjwa ukizoea. Unapata. Saa zingine umekutana na yeye hakubeba hiyo kitu, na wewe pia hukubeba.
Hiyo vice versa inakuwa kama msichana amekubali, kijana amekubali, wote watafanya vice versa. Na hakuna mwenye atakuja kukubali akufanyie na ukose kuenda kumpatia.
Wengi wa wavuvi hapa kimsingi wana familia yao na wameoa, lakini hiyo haimzuii Lilian na wenzake kuwanyemelea ili kujitafutia riziki.
Wanapenda wavuvi, vile wavuvi wako na pesa. Saa ingine unaweza pata mvuvi anapata pesa na hana gharamia. Sasa msichana anapenda mvuvi, vile mvuvi ako na pesa mingi. Umejua msichana anapenda mwenye anafanya kazi kwa bidii. Sasa mvuvi anafanya kazi kwa bidii.
Sipendi ujinga mpaka niangalie nyumba yangu. Mimi sipendi ujinga. Unaweza ona mwingine ako na bwana yake, ataenda kwa huyo mwingine, tena mwingine huyu pia atawacha nyumba yake, ataenda kwa huyo mwingine. Watavunjanga tu nyumba hizo hivyo. Wanavunja tu nyumba ndoa zao hivyo wakiendanga.
Licha ya kwamba shughuli ya mapenzi na wavuvi haishabikwi sana maeneo haya, Lilian ambaye ni mama wa watoto watatu anasema kuna ushindani mkali kwa kupata jaboya kutokana na wasichana wenzake, hususan wanadada walio na umri mdogo.
Sasa hata wamama, wasichana wadogo wanataka tu wanaume wakubwa kubwa, wataki wadogo wadogo.
Hiyo kitu inafanyika kuanzia wasichana wadogo, wakubwa, wamama. Hiyo kitu hakuna kuangalia udogo wala ukubwa. Mtu maybe anaingia kwa hiyo shughuli, kuna vitu zenye maybe anaweza kosa. Na aseme fulani anakuja na pesa, anaweza nisaidia.
Ama mtoto anaenda shule na baadaye ya drop shule, kuenda shule ya drop shule, aende aseme, ah, niko na mtu fulani niko na yeye hapa, mtu mwenye anavua samaki ataniletea samaki, so alafu niende nipatie mwingine, ama nisipopatia mwingine atanipea samaki na pesa, niende nifanye nayo nikae na yeye. Hiyo ndio sasa wanasema ati watoto wa saa hii hata wamama pia wameingia kitu kama hiyo.
Hata hivyo, Lilian anasema si fahari yake kujiingiza kwa biashara ya ngono ya samaki, bali ni umaskini na ari ya kutaka kulisha wanawe watatu.
Kama huna lazima ukuwe na, kwa Kijaluo tunaita jaboya. Hiyo jaboya ukikaa nayo, akiingia ndani baharini huko, akirudi atakupea samaki. Unajua akirudi na samaki lazima utapata kitu kidogo, ndio unaenda kusurvive nayo. Utaenda tu umalizana na yeye ndio upate hata kamia hivyo.
Kunoga kwa mapenzi ya kiholela katika ufuo wa ziwa Victoria umesababisha ndoa nyingi ya wavuvi kuvunjika na wengi wao kusalia kwa uchochole licha ya kujitahidi kwa hali na mali kwa shughuli ya uvuvi.
Unaweza pata mtu aende na wewe leo, kesho tena utapata mtu mwingine tena, ni hivyo hivyo ndio upate kitu.
Kwa mujibu wa usimamizi wa Dunga Beach, biashara hiyo hapa ni kinyume cha sheria na wanapambana wawezavyo kulitokomeza kabisa. Vilevile, mashirika ya wanawake na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na viongozi wa dini wamekuwa wakitoa elimu na kuhamasisha wanawake kujifunza mbinu bora za uvuvi na kumiliki masoko ya samaki ili kuachana na biashara ya ngono ya samaki katika ufuo wa Dunga Beach. Baadhi ya wanawake wanaofanya biashara ya ukahaba wa samaki hapa katika ziwa Victoria ni wanawake ambao wengi wao wana watoto wakubwa, na cha kushangaza biashara hii wanafanya huku wanao ambao vilevile ni wakubwa huwa wanatazama tu biashara hii ambao wazazi wao huwa wanafanya. Kevin Sewe, runinga ya Mwanzo kutoka ziwa Victoria, kaunti ya Kisumu.